Naam. Bila shaka basi umewadia wakati wa Vijimambo, na hii leo basi niruhusu tuangazie tabia moja ambayo ni tabia chwara zaidi. Naam, tabia yenyewe ni ipi? Kuna watu ambao wana hii tabia. Unajua, ukiangalia kwenye Biblia ukisoma kuhusu hadithi ya prodigal son alipoitisha mali kutoka kwa babake na baba akampatia na akaenda akaponda raha na akarejea nyumbani. Sijaona pahala popote ambapo maana alikosea. Ni hapo wewe ukitoka, mimi nikitoka niende kwa babangu nimwambie baba nataka mali yangu. Unajua hiyo mzee katajam na mimi ananiambia we fanyia kazi mali yako. Hata of course atakataa, atakasirika. Atashindwa mtoto kwani anafikiria nini? Na ana tamaa ya nini? Kwa hivyo kuna mambo mengi, lakini kila ambacho naongea na nataka tu tabia ambayo ni chwara, si ile mzazi kasirika na kadhalika, lakini kuna wale wazazi wale ambao ni tuite wazazi, wawe wazazi wa kiroho, wawe wazazi wa kiasili, kibiolojia yani na kadhalika, wale ambao watu wana umri mzuri, unapata kwamba anafika mahala ambapo ni mwepesi sana kutoa laana, kulaani watoto wake. Yani kwenye huyo prodigal son tumeona babake ambaye basi maandiko yanasema vizuri kwamba alimuona kwa mbali na akamkimbilia, akambusu na kadhalika, akasema achinjwe sijui yule mbuzi mnono ama ng'ombe mnono whichever, na wakachinjwa yule mnyama mnono ndio watoto wake kule. Sijaona pahala popote ambapo Biblia imerekodi kwamba alimlaani, licha kwamba mtoto alimkosea heshima. Lakini wengi wetu nyakati hizi tuko wepesi sana wa kulaani. Mtoto amefanya hivi kidogo, unasema oh, unanifanyia mimi baba yako eh? Unatoa laana kaka. Haya, unafika mahali kwa sababu ni mshirika hapo pale kanisani alikuja, maana ameamua kitu fulani ambacho labda hakikupendeza, ndio huyo unatoa kasi. We are so, tuko wa haraka sana kulaani, kutoa laana. Nimekulaani hutafaulu, nimekulaani hutawahi oa, hutawahi pata mtoto, nimekulaani huta hey! Tuko wepesi sana wa kurusha laana tu, laana tu. Na ukiangalia kwenye Biblia hazikuwa za haraka hivyo. Of course kuna zile laana ambazo mtu hata asiposema, ukimdhulumu mtu, ukimkosea mtu, hata asiposema kwa kinywa chake, mtetezi wake yu hai. Umelaaniwa wewe. Usipoheshimu baba na mama pia kama kijana, hiyo ni laana tosha. Si lazima atoe maneno ya kulaani, lakini kuna wale ambao wako wepesi sana kutoa laana, kutamka tu maneno ya kulaani mtu. Mtu kwa sababu amekufuta kazi, unafika mahali unasema wewe nawe pia taona watoto wako pia watafutwa kazi. You see, unafika mahali unatoa laana tu. Kwa hivyo tumezoea kutoa, ni tabia chwara. Tusiwe wepesi. Maana mtu mmoja alisema hivi, maneno hayafi. Unapotoa maneno yanatoka, yanazunguka, yanaenda. Yakienda kwa yule mtu yapate kwamba hayana nafasi kwa yule mtu, maybe hauna legal authority ya kumlaani, maybe, let me use those words. Yakienda apate kwamba hayawezi fanya kazi kwake, hayafi, yanazunguka, yako hewani, na kuna uwezekano yakapata mwanya either kwako, kwa watoto wako ama wajukuu wako, yani kwa kizazi chako, huenda akapata mwanya pala yakakuhangaisha pia, yakahangaisha familia yako. Kwa hivyo kile unachopanda leo kuna uwezekano ukakivuna kesho. Kwa hivyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba hujiingizi katika tabia ya kutoatoa tu laana ovyo ovyo, laana ovyo ovyo tu hivi. Kilaani watoto wako wengine, tabia mbaya, si tabia njema. Kwa hivyo kama ni mmoja wao, hapana, wacha hiyo tabia, haitakufaidi chochote. Kulaani laani tu, tabia chwara zaidi, tuacha nayo. Kwenye Vijimambo tunasema no ni X, tuachane tabia chwara.
105.3 Biblia Husema Broadcasting.
Naam, make sure basi umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, na baada ya click subscribe zidi kusemezana nami pale, pata kujua una click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, nitakuwa vema zaidi tuzidi kusemezana pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu baada ya pale click notification bell iko hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini. Kuna pahala pa write comment, weka comment yako hapa chini, tuzidi kusemezana, nijue wasemaje katika swala hili, wasemaje, maoni yako ni yepi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe pale. Click neno subscribe, si kazi ngumu. Na click kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Na baada ya click notification bell, basi weka comment yako hapa chini. Ushaishuhudia jambo kama hili na kadhalika, semezana nami pale, ni juzu natizama ukiwa wapi na kadhalika. Na kando na hapo, pia hapa juu kuna link, copy the link and share. Na baada ya copy the link and share, make sure basi umeweza Baada ya copy the link na ushare, make sure pia umeweza kunipa thumbs up. Thumbs up ni dole hivi, inamaanisha like. Kwa hivyo click kwa dole hivi inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Na wale ambao wanapenda kulaani laani, please, hiyo ni tabia mbaya, tuachane nayo ili tuweze kusonga mbele vizuri, au sio? Kwa hivyo tabia chwara tuachane nayo. Make sure umesubscribe pale tunapozidi kwa pamoja. Acha tabia mbaya. Anyway, ni VMM kwenye Vijimambo. Wacha tuendelee hapa kidogo kabla tuweze kumalizia asubuhi ya leo. Naam. Moja kwa moja basi tunapozidi kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, kumbuka timu hapo saa 3 kamili itakuwa napata Shajara Kiutendeti na mwenzetu Douglas Omariba, na miongoni tu yale ambayo basi yatakuwa naangazia ni kwamba viongozi wa usalama katika kaunti ya Kilifi wametoa onyo kwa wanasiasa wenye siasa za matusi na uchochezi. Kwa hivyo basi watoa onyo kwao pale. Na kando na hayo basi, idara ya upelelezi nchini DCI inamsaka mwanamke mmoja aliyeshtakiwa kwa tuhuma za ulaghai. Na mwishowe basi yasema baraza la makanisa eneo la Marsabit limewataka wanasiasa kukoma kutoa matamshi ambayo huenda yakagawanya Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Pata hayo na mengine zaidi itimia hapo mwendo wa saa 3 kamili kwenye Shajara Kiutendeti na mwenzetu Douglas Omariba. Naam, tunapozidi mbele kwa pamoja kwenye mada yetu hii leo, mpendwa msikilizaji, wasemaje, maoni yako yepi? Namuona hapa huyu asema vipi? Asema kuna mmoja hapa alikuwa ametuma ujumbe sielewi, yule ambaye nambari yake inaisha na 97. Akawa sema mme wangu afariki nilinyang'anywa. Okay, natumai lakini vile ameshikanishwa mambo. Sasa mume wangu alifariki, nilinyang'anywa mbuzi zangu na watoto. Sasa naishi hapa Thika, nafanya kazi ya kufinyiliwa pia juu 250 aki mpaka saa 3 usiku, na juu Mungu, najua Mungu ataniinua siku moja. Asante my sister, Mungu akupiganie tu, akupiganie tu. Wacha nisitaje jina lako. Mwingine anasema Mado, kuna shida, my sis mume wake alikufa na alifukuzwa bila chochote. Very painful, hawajali hata watoto, hawajali hata watoto. God have mercy. But hata will hawatambui wenye wanatesa wajane. Mungu anawaona, sio poa. Mungu anawaona, ni kweli Mungu anawaona. Mwingine hapa anasema kwamba good morning VMM, nakupata poa nikiwa maeneo ya Masai Mara, ni Linus mwana wa Handa, karibu sana. Mwingine anasema Victor, please read Exodus chapter 22 verse 22 to 24 kwa wale ambao wanatesa wajane. Sawa Rosta, angalia. Alafu bado hata hapa Nairobi wanaficha kila kitu. Swali langu, kwani hawa wanyang'anyaji hawatakufa? Huruma iko wapi? God have mercy. Helen huyu anasema nyang'anya tu wengine nawe utakufa. Haya ndio swali anauliza pale. Mwingine hapa anasema vipi? Anasema asifiwe Yesu. Victor, wajane wako na shida kubwa, mme akikufa hauna maisha pale, serikali ijaribu kusaidia, Mungu awabariki wote. Karoa Kangemi huyu. Mwingine hapa anasema vipi? Anasema viji very true. Huyu ni Helen pale. Wewe wasemaje? Wacha tuone pale 0722 174200 nambari yetu ya simu pale tunapozidi kwa pamoja. Wacha tuone nawe wasema vipi, mpendwa msikilizaji, kwenye mada yetu hii leo wasemaje? Kwenye mtandao wa Twitter nashukuru kwa wote ambao wanazidi kusemezana nami pale, ikiwa basi naona pale naam, kuna kina Violet Karani, baraka sana, Mungu awatende wema. Naam, wasemaje? 0722 174 200. Je, maoni yako yepi? Labda wajane, changamoto zipi ambazo wajane hupitia na vipi, hatua ipi tunaweza tukachukua ili kuwasaidia hawa wajane, ambapo Biblia inasema kwamba mme wajane ni Mungu. Kwa hiyo basi, je, hatua ipi tunaweza kuchukua kuweza kuwasaidia hawa wenzetu toka katika hali hiyo? Kuna mmoja hapa anasema vipi kwenye mtandao wa Facebook, namuona pale anaitwa Salome Geoffrey na anasema pale kwamba President at Kayole City, wajane wasaidiwe na serikali kama vile kuna pesa ya kusaidia wazee, kukuwe na pesa ya kusaidia wajane cause wengi hawawezi, anasema hawawezi kusomesha hata watoto wao, wengi hufukuzwa kwenye walikuwa wameolewa na brothers wa mabwana zao, so wanafinyika kujilipia nyumba, tao, kusomesha watoi, kulisha watoto, mavazi, inakuwa ni big problem kupata ndio wakae poa. Kwa hiyo basi wanapata na mashida sana hapo. Biblia sema hello. Hello.
Hello BHB. Huyo amepiga lakini basi hatupatani, kwa hivyo utaniwia radhi tunapozidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii. Tunapoelekea elekea kumalizia awamu hii, wasemaje? Naam, asante sana kuzidi kwa pamoja nami. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, weka comment yako hapa chini, copy the link and share, alafu nipe thumbs up. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umenipa click subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell, nipe thumbs up hapa juu, na vile vile pia copy the link and share, na weka comment yako hapa. Mungu akutende wema napozidi kwa pamoja. Naam, Biblia sema hello.
Hello.
Yes.
Habari.
Mzuri.